Leo ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa sita na mwaka ni huu wa 2026. Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 nilitoa unabii nikasema kwamba kutakuwa na ujio wa siasa za usaliti. Watu wataanza kusalitiana, kutakuwa na matamko ya usaliti na matendo ya usaliti yakiendelea, na hiyo itafanywa kwenye zile ngazi za juu, sio kwa raia tena, sio kwa wananchi, lakini ni ngazi za juu, yaani viongozi kwa viongozi. Lakini pia nikatoa na suluhisho kwamba ili kuweza kuyaepuka hayo mambo yafanywe kwa uwazi. Kabla sijaendelea kuongea, hebu kwanza uangalie kile ambacho nilikizungumza na nini ambacho sasa hivi kinaendelea au kimeanza kutokea, alafu nitarudi hapa niseme neno ambalo litakusaidia wewe ambaye unataka Mungu aseme na maisha yako na unahitaji Mungu akusaidie na kukushika mkono katika maisha, nini cha kufanya. Hebu angalia kwanza, alafu nitarudi.
Kuna ujio wa siasa za usaliti, siasa za kusalitiana. Nisikize vizuri hapa. Tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi? Kumi na ngapi? Tarehe 12 leo mwezi wa tisa, mwezi wa 10, sorry mwezi wa 10 mwaka gani? Elfu mbili na ngapi? 25. Naweka rekodi kwamba watu wakumbuke tarehe ya leo, na sasa nitaongea sasa nini cha kufanya. Kuna kuja siasa za usaliti, viongozi wataanza kusaliti, yaani wao kwa wao wenyewe wasalitiana wao kwa wao. Pona ya hawa viongozi, yani usije ukakubali kuitwa sirini, yani usije ukakubali kuitwa chemba. Narudia tena, nawasaidia viongozi, nawasaidia, nasema kwa sababu leo si haipo, haipo, ila inakuja. Siasa za kusalitiana itaanzia kwenye uongozi wa juu mpaka majeshi, kutaingia hicho kitu, na si tu Tanzania, Afrika nzima na ulimwengu, usaliti utaingia. Alafu usaliti utapelekea watu kuuana wenyewe kwa wenyewe, viongozi kwa viongozi wataweza kuuana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Sisi raia, habari yetu ndio imeshaisha sasa hivi yani. Sasa hivi tunaongea habari imeshaisha yani. Sisi tayari tuko kimya, na kwa sababu tuko kimya, nuru ya Kristo itakuwa kule hamna tena. Pona ya mtu, kama Mungu atakupa neema ukawa kiongozi kwenye utawala unaokuja Afrika, Tanzania, ulimwenguni, usifanye mambo sirini. Hiyo ndio pona yako. Yaani usifanye hata na kikao labda cha halmashauri, si ndio? Ita mwandishi wa habari aje pale na kamera achukue, ikae hewani hivi. Maana kuna wengine watasingiziwa, wewe ufanya hiki, bani haya mpango uanze wa kumshughulikia huyu mtu, kumbe hata hauhusiki, lakini tu kuna vitu ulifanya kwa siri. Bwana asifiwe sana. Mimi mambo yangu huwa nayasema kama tu utani hivi, lakini watu wanashtuka mambo yafanyaje yakianza kutokea. Alafu ogopa sana mtu ambaye anasema vitu alafu huwa vinatokea. Huyo mtu usimdharau. Ogopa sana mtumishi ambaye anatoa prophecy ambazo huwa hazimisi zinatokea. Huyo mtu usimdharau, umsikilize tu vizuri, alafu upate mashauri yake. Kwa hiyo watu wasifanye vitu sirini, maana habari ya sijui raia sijui watumishi wa Mungu imeshaisha. Yani baada ya tarehe ngapi leo? Tarehe 12 eh? Nafikiri mpaka tarehe 19 au 20 mwezi huu habari yani siku tayari inakuwa imeshaisha kabisa, imeshaisha kuanzia tarehe 21 na kuendelea. Vita inahamia wapi? Huko juu, wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, watu wataanza kusalitiana wenyewe kwa wenyewe. Itaanza hivyo, haya mambo yataanza. Maana nikaona kuna kundi la tembo alafu kuna simba, au simba wenyewe wana vichaa. Yaani kuna simba mwingine wao wana vichaa, wengine ni wastaarabu, lakini njia yao ni moja, wanageukana sasa wenyewe kwa wenyewe, wanararuana. Ndicho nilichoona hicho kitu. Bwana asifiwe sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu anaongoza serikali yake pamoja na Watanzania kwa upendo na mshikamano. Lakini kufanikiwa kwetu Wakati mwingine kuna watu wanatuendea kinyume, na hapa nataka nimnukuu aliyekuwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Aliwahi kusema binadamu ni wale wale. Lakini niwaambie ndugu zangu, hawa wale wale leo nambatiza mmoja aliyekuwemo ndani ya serikali, basi ni Yuda. Nasema hivyo kwa nini? Sisi tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata ile familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumwona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali. Na hapa niseme pia ameshawaumiza watu wengi Yuda. Wengine walikuwa mbele, sasa tunao huko nyuma mabackbencher wenzetu, wako wafanyabiashara, watendaji ndani ya serikali, wengine ambao walikuwa na safari nzuri ya kisiasa wamekatwa katwa, wameathirika, wako nje na wana msongo wa mawazo. Lakini Yuda tumeanza kumwona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme, waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa, tuamkeni, tuamkeni. Leo anapita akitaka kutuaminisha sisi kwamba Rais Magufuli alimpenda sana yeye Yuda. Kama alimpenda kweli, kwa nini Bwana alimrusha huko nje ya dunia? Huko alitupwa Yuda, huko alitupwa. Waliompenda Rais Magufuli tunawajua mwenyewe akiwa aliwapenda, tulikuwa tunaona wengine wamo leo humu ndani. Kwa hiyo tumwache Rais Magufuli, alifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie apumzike kwa amani, lakini Yuda awache kumtumia majina ya watu. Tuamkeni wabunge na tusiogope. Mimi siwezi kutia ulimi wangu puani.
Waziri wa utalii kule Zanzibar na hoja zake za kutatanisha kwamba kwa nini alijiuzuru waziri kule, anakuja kumkashifu na kumkosea heshima makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama makada wa Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali. Sisi kama vijana tunaotetea heshima za viongozi wetu hatuwezi kukubali mtu wa namna hii. Yeye kama yupo kwenye magenge ya urais akae huko. Dr. Samia na serikali yake wana miaka 3 mpaka kufikia 2030, miaka 4 penginepo mpaka kufikia 2030. Analeta ugengegenge wa urais kwa kuchafua hadhi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama kuwe kuna kitu gani ndani ya chama chetu, kuwe kuna matatizo gani ndani ya chama chetu, chama chetu kina instrument za kutosha za kutatua matatizo ya viongozi. Rais wa nchi yetu ana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ana baraza la wazee, viongozi wastaafu wapo. Kama kuna lolote lipo, rais hana tabu ya kuhangaika eti amtafute mtu kama yule Simai aende akabwatuke pale bungeni. Nawaambia sasa Watanzania mfahamu, kuna watu wanajibebisha ndani ya chama chetu na kujifanya eti wanamtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kiuhalisia niwaambie ndugu zangu, hawana dhamira hiyo, ni kujipendekeza wakidhani huenda watapewa uwaziri. Tunakuomba Simai ufute kauli zako zote ulizozisema, na tunakwambia ulimlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hukumlenga makamu wa rais, tunakuomba kesho uwape, uchukue msaafu wewe Muislamu, useme mimi niliongea sikumlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuone kama utaweza, tuone kama utaweza. Usituletee masiara. Sisi ni wafia chama hiki, hatuwezi kukubali mtu mmoja na kundi lake penginepo wanapika migogoro ndani ya chama chetu, kionekane chama chetu kimegawanyika mwane mwane. Leo mnampa maneno mpaka Godbless Lema anasema eti sijui ukimpandisha kifaranga kipandishwa juu ujue mama yake yuko pembeni. Mama ni nani? Anamaanisha rais wa nchi yetu. Anaweza kumtuma Simai, anaweza kumtuma Simai. Rais wa nchi yetu ana shida gani? Amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, Mwanamama aliyevunja rekodi, makamu wa rais wa kwanza ni yeye, rais wa kwanza ni yeye, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ni yeye. Ana shida gani mpaka akatume amtume jamaa anaitwa Simai? Watanzania tuwe mwe makini, sio kila mnayemuona eti anajinadi na Chama cha Mapinduzi kwamba eti ni mtu mwenye akili. Tuwe ni makini.
Daktari Samia Suluhu Hassan hakushurutishwa kumchagua Dr. Emmanuel Nchimbi. Alimchagua kwa mapenzi yake, kwa kuamini yeye ni mtendaji mzuri. Sijawahi kuona neno chafu lolote la Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya Nchimbi. Nimwambie huyu Simai, kuna maneno mengine, dunia imejawa na fitna. Dunia imejawa na fitna. Dunia imejawa na wachawi. Dunia imejawa na watu wenye roho mbaya. Hawataki kumwona Daktari Samia Suluhu Hassan akitabasamu kwenye taifa lake. Hawataki kumwona Daktari Samia Suluhu Hassan akifurahi na viongozi wenzake aliowateua.
Asante kwa kusikiliza.
Kazi na utu. Niliona kwa kuwa mwakilishi wa Mheshimiwa Spika yupo, ikitokea huko kuna mbunge atoshitoshi anaweza akaziba pengo. Niliona kwa kuwa mwakilishi wa Mheshimiwa Spika yupo, ikitokea huko kuna mbunge atoshitoshi anaweza akaziba pengo.
Nafikiri umesikia kabisa hapo yule ndugu ambaye anaitwa Simai anasema kwamba kuna Yuda, na kabisa mahali ambako ametarget ni kwenye ngazi ya juu. Lakini pia huyu kada wa CCM umesikia kabisa amesema kwamba yule ndugu alikuwa akimaanisha mheshimiwa yule. Kwa hiyo kabisa ule unabii ambao nilisema kwamba utakuwa kwenye ngazi za juu, sasa mmeona tayari imeanza, na huu ni mwanzo tu, na mengine mengi yatatokea. Nini cha kufanya? Cha kufanya watu wawe wawazi. Mimi naelewa kabisa kwenye siasa kuna vitu vya kutengeneza, najua kwenye siasa kuna mambo ya kutengeneza, lakini mambo haya ya kutengeneza baadaye yanakuja kuamsha pressure, na ile pressure ikiamka, watu watajikuta kile kitu cha kutengeneza sasa kimegeuka, kimekuwa ukweli, kwa sababu asili ya Tanzania wengi wao, sio wote, wana tamaa za madaraka, wana tamaa za uongozi, tamaa za mali. Kwa hiyo hata kama jambo hili limetengenezwa, lakini baadaye litakuja kuleta tafurani. Kuna baadhi pia ya kauli mbalimbali naziona zinatembea, mimi nikiziangalia kabisa najua kuna kitu kinaendelea hapa ambacho ni kama kufanya nini, kufanya brushing, yani kama kubrush kitu fulani vikiweza kukaa sawa sawa, lakini baadaye kitakuja kuleta taswira ambayo sio nzuri. Jambo la kwanza niseme, kitabu cha Warumi 10:10 nasema kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu amini na kupata haki. Kuna vitu vikianza kusemwa kusemwa kusemwa, inakuja kuumba, inakuja kuumba. Leo hii umeona hapo tayari kuna wanachama wengine tayari wameweza kuamka. Mimi nashauri kitu kimoja, wewe ambaye unafikiria kuwa mkuu kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye uongozi, kwenye utawala, hakikisha nyuma yako kuwa kuna nabii ambaye atakuwa anaachilia mashauri katika uongozi wako. Naomba tusome tu mstari mmoja hapa, alafu nitasema jambo. Nasema kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 nitaanzia mstari ule wa 15. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika wasema mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Eliya anaambiwa na Mungu kwamba aende akamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, alafu amtie mafuta na Yehu awe mfalme wa Misri, alafu na Elisha awe nabii, awe nabii. Na kusudi la kutia mafuta ni kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya nchi yao. Anasema na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Anasema pamoja na hayo Nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwamini Baali na kila kinywa kisicho mbusu Baali. Kwa hiyo hii vita ilikuwa ni vita ya kuondoa miungu Baali katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo Mungu sasa anasema watu watiwe mafuta. Hazaeli, Shamu, Yehu na Elisha. Lengo ni kuondoa miungu Baali na ile imani ya Baali katika nchi ya Israeli. Mungu anapoinua watumishi, manabii, wafalme, kuna kitu kimekusudiwa kiondolewe na kitu kipya kiingie. Kwa hiyo Bwana anapoinua nabii katika nchi, hujua huyo nabii amekuja kuondoa Baali, amekuja kuondoa mambo yasiyofaa katika nchi na kuweka mambo yanayofaa katika nchi. Amekuja kuondoa utukufu wa shetani katika nchi na kuweka utukufu wa Mungu katika nchi. Nabii anapokuja katika maisha yako ni kuondoa utukufu wa shetani kwenye maisha yako na kuweka utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nashauri kitu kimoja, wewe ambao unafikiria kuwa mkuu, kuwa kiongozi, kuwa giant kwenye maeneo mbalimbali, make sure nyuma yako kuna nabii ambaye atakusaidia kuweza kupiga hatua. Kazi ya nabii ni moja tu, ni kutoa maelekezo, kusema mambo yajayo na kutoa maelekezo ya kuepusha balaa zisitokee, kuepusha mabaya yasitokee. Ndio kazi ya nabii. Kwa hiyo maelekezo hayo yasipofuatwa, maana yake yale mabaya yanakuja kutokea. Lakini pia jambo la mwisho nataka nizungumze hapa, Mungu anapokuita kuwa mtumishi wa Mungu kwenye nafasi hizi za unabii, uchungaji, utume, uinjilisti na ualimu, unakuwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haitakiwi tena ufanye biashara, sijui ufanye kilimo, uajiriwe, haitakiwi. Unakuwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Lakini kuna nyinyi ambao Bwana amewapa nafasi ya kufanya biashara, kufanya kilimo, kuajiriwa na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana Bwana akaweka sadaka au akaweka zaka sehemu ya 10 ili inapokuja kanisani sasa iweze kufanya kazi yake. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu Bwana amenituma nianze kufanya ziara, nianze kutembea kwa makanisa tena haya madogo kwa ajili ya kufanya ubatizo na kujenga hema la watakatifu. Sio kufunga kanisa, hapana. Bwana alinisemesha kuhusu habari ya hema lenye mapazia meupe, hema lenye mapazia meupe. Ukitafsiri pazia meupe au pazia ni ukuhani mtakatifu, kwa maana ya watu kubadilishwa katika upya. Watu wengi sana wamedanganywa kuhusu habari ya Mungu. Kwa hiyo lazima watu wafunguliwe katika mafundisho. Kwa hiyo na uhitaji bado nasema wa gari kubwa, na uhitaji wa gari kubwa ambayo naweza kuzunguka kwenda kijiji kijiji, kwenda hapa na pale. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikia muda huu, yawezekana wewe ukawa hauna uwezo, lakini kuna mtu unaweza ukaongea naye akaweza kuachilia gari kubwa kwenye madhabahu hii na kazi ya Mungu ikasonga mbele. Kwa hiyo hebu kwa mlango tuweze kufanikiwa kupata gari kubwa, tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri na watu waweze kufunguliwa. Hii nchi inahitaji manabii wa kweli, si hawa mchongo hawa watafuta pesa hawa, si hawa wa biashara. Manabii aina yangu ambao tupo kwa ajili ya kutengeneza maadili, kuweka uadilifu kwa ajili ya kuinua hii nchi, kila mtu aweze kunufaika, kila mtu aweze kula matunda ya hii nchi ambayo Mungu amekusudia. Nani wafanye hiyo kazi? Ni sisi watumishi wa Mungu, kuhubiri Injili, kufanya semina hizi za kinabii, mikutano ya kinabii, kuwafikia watu hata wale ambao hawana simu hizi za YouTube hizi hawana, tuweze kuwafikia kule. Kwa hiyo nani wa kufanya? Sio mimi, ni wewe. Utafute gari lije, alafu sisi wengine tukafanye kazi. Kila mtu ana sehemu yake. Leo hii mimi siwezi kutoka hapa nikafanya biashara tena kule na kilimo na kazi ya Mungu, itakuwa namkosea Bwana. Wewe mimi nakuombea ubarikiwe, Bwana kuinue, alafu utoe gari, utoe pesa, tukafanya kazi ya Mungu kule na watu wafunguliwe. Lakini pia wale wote ambao pia mnasapoti huduma hii kwa michango yenu, kwa zaka zenu na dhabihu, sadaka, Bwana azidi kuwabariki sana, Bwana azidi kuwainua. Bila nyinyi kazi hii ingekuwa ngumu sana. Najua ni Mungu anawatumia kuweza kufanya kuachilia matoleo hapa ili kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa hiyo Bwana awainue sana, Bwana awabariki sana, Bwana hata waache.
Mungu abariki sana, muwe na siku njema. Amen.